الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. قال رحمه الله: باب الدخول في الإسلام. Mlango unaoelezea wajibu wa kuingia kwenye Uislamu. Kuna munasaba gani baina ya mlango huu na mlango uliotangulia? Nani atatutajia uhusiano wa mlango huu wa wajibu wa kuingia kwenye Uislamu na mlango uliopita? Maana yake ni kwamba Sheikh rahimahullahu ta'ala baada ya kuwa ametaja kwenye mlango wa kwanza fadhila ya Uislamu, sawa, ametaja fadhila nini ya Uislamu. Sasa hapa anataja dalili ambazo ndani yake kuna targhib, kuna mahimizo, mapendezesho, sawa, au mahamasisho ya kuingia ndani ya Uislamu. Kwa sababu gani? Uislamu ule ambao tumeona fadhila zake kwenye mlango uliopita, sawa, haiwezekani kwa mwenye akili timamu akaacha kuufuata. Haiwezekani kwa mwenye akili timamu akaacha kuufuata, akaacha kuingia kwenye dini hiyo ya Uislamu ikiwa anataka kuiokoa nafsi yake. Kwa mina ajili hii basi shekhe akauleta mlango huu kujulisha kwamba Uislamu huu ambao tumeutaja kwenye mlango uliopita, sawa, ni vizuri mtu aingie ili ayapate yaliyomo ndani ya Uislamu. Anasema wa qaulullahi ta'ala, waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Aya maarufu. Naam, Abu Muhammad, hebu fanya tarjama hapo. Waman yabtaghi ghayra al-islami dinan. Naam,
Man yabtaghi ghayra al-islami dina, na atakayefuata dini isiyokuwa ya Uislamu.
mmemsikia? Yuko sawa? Yabtaghi maana yake ni kufuata. Aya mwingine, usiwe na tafsiri ya kukremu jamani, kwa kuwa mtu akisomaga kwenye hutuba yake na unachukua vile vile. Fuata kanuni ya maneno tulisoma pale al-kalam. Tayib, aha,
Man yabtaghi ghayra al-islami dina, na mwenye kutafuta kinyume na dini ya Uislamu, falan yuqbala minhu, hatakubaliwa kutokana,
hatokubaliwa yule mtu, hatokubaliwa la la la.
falan yuqbala minhu, hatakubaliwa kutokana na dini hiyo.
Aha, hapana. Mwingine simama hapo hapo. Ehe, naam, indak
Mwenye kutaka kuchagua, mwenye kuchagua ghaira lislami dina, kinyume na dini ya Uislamu, falan yuqbala minhu, haitokubaliwa kwake. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeye katika akhira atakuwa miongoni mwa waliopata hasara.
amepatia. Naam, waman yabtaghi na mwenye kutafuta. Asili ya kutafuta dini ziko nyingi, sawa, ipo ya haki na zisizokuwa za haki. Kwa hiyo akaacha Uislamu akatafuta dini ingine, ghaira alislami dinan, dini isiyokuwa ya Uislamu, akaiacha hii akatafuta ingine. Fala yuqbala minhu, dini yake hiyo aliyoitafuta haitokubalika kwake, kwa maana hatokubaliwa nayo.
Siku gani? Siku ya Kiyama. Dini ambayo utakubaliwa nayo ni dini gani? Kwa hiyo haitokubaliwa dini hiyo aliyoitafuta kwake. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeye akhira atakuwa miongoni mwa watu wenye kukhasiri. Na nini maana kukhasiri? Yani wenye kupata hasara, na hasara ya huko sio shoti ukapigwa makofi ukawekwa jela, la, ni moto, wal iyadhu billah. Tayib, kunako aya hii Sheikh Fauzan anasema falladhina yaqulun, wale ambao wanasema innahum ala dinin, wao wapo juu ya dini, wa innahum yaarifuna Allah, na wao wanamjua Allah, wa yaabuduna Allah, na wanamwabudu Allah, min alyahudi wan nasara, katika mayahudi na manasara, wa yaabauna ad-dukhula fil islam, wakakataa kuingia kwenye dini ya Uislamu, laisu ala dinin. Shika hiyo, hao hawako juu ya dini yoyote, makafiri hao. Limadha? Qala liannahum ala dini mansukhin, kwa sababu wao wapo kwenye dini ambayo imefutwa. Intaha alamalu bih, jambo la kufanyia kazi dini hiyo limeshafutwa, haifai tena leo hii mtu akaendelea kwenye unasara na akazingatia kwamba yupo kwenye dini. Fala yufiduhum shay'an, dini hizo haziwafidishi wao chochote. La yufiduhum illa dukhulu fil islam, aliwafidishi wao ila jambo la kuingia kwenye Uislamu. Mtume anasema walladhi nafsu Muhammadin biyadi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, hanisikii mimi katika umma huu. Umma gani unakusudiwa hapo? Umma unagawanyika vigawanyo viwili, kuna ummatu da'wa na ummatu madha al-ijaba. Sasa umma gani hapa anaokusudia Mtume? Ummatul ijaba ni upi? Wenye kumuitikia. Sasa angalia kama ni kweli, afu angalia huko mbele. Lan yasma'u au la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyyun, au anaingia kwenye ummatul ijaba. Thumma yamutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bih, kisha kafa na wala kuamini kile ambacho nimepelekwa kwacho, illa kana min ashabin nar, ila ataingia motoni. Yani Myahudi Mnasara baada ya kuja mtume hakumwamini, hakuingia kwenye Uislamu, ataingia wapi? Rawahu al-Bukhari min hadith Abi Hurairah. Aya ya pili, inna dina inda Allahi al-Islam, hakika dini ya haki mbele ya Allah ni Uislamu. Naam, haya makano shahid kwenye aya ya kwanza na ya pili panapoonesha wajibu wa kuingia kwenye dini ya Uislamu wapi? Abu Khawla, hapo ndo panaonesha wajibu, si habari hiyo, na yule ambaye atatafuta dini sio kwa Uislamu. Alafu kwanza hiyo ni kalamu au sio kalamu? Waman yabtaghi ghaira alislam dinan, na mwenye kutafuta dini isiyokuwa ya Uislamu. Ndio maneno hiyo, sio maneno. Kwa sababu gani? Imekosa sharti gani? Hayana mufidu, yamekosa nini ya maneno? Kwa mujibu wa zile shurutu za kalamu yamekosa faida. Mwenye kutafuta dini isiyokuwa ya Uislamu ndio nini? Ili yapatikane faida, faida inapatikana wapi? Falan yuqbala minhu. Sasa wapi makano shahid? Falan yuqbala min. Sasa kwa kuwa dini yako nyingine haikubaliwi, ni wajibu wewe uingie kwenye Uislamu, dini ambayo Allah tabarak wa taala ataikubali siku hiyo pia. Kinyume na hivi umekwenda na hasa. Haya, aya ya pili, makano shahid wapi?
Panapoonesha wajibu wa kuingia kwenye Uislamu. Abu Faridi, zamu yako.
Inna dina inda Allah al-Islam.
Yote hiyo dini ya haki mbele ya Allah ni Uislamu. Maana yake ni wajibu wewe uingie kwenye dini hiyo ya haki ili uweze kufanikiwa mbele ya Allah. Wa qawluhu wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na hakika hii njia yangu iliyonyooka ifuateni. Wala tattabi'u subula, wala msifuate njia nyingi. Fatafarraqa bikum an sabilihi, zitakutengeni nyinyi kutokana na njia yake iliyonyooka. Dhalikum wasakum bih, hayo ndiyo ambayo amekuhusieni nayo. Mmeelewa tarjama? Haya, kwenye hii aya faida kuna mambo manne. Mambo mangapi ikhwani fillah? Mambo manne. Jambo la kwanza, Allah anatangaza kwamba Uislamu na Sunna ndiyo njia yake iliyonyooka. Wapi? Wa anna hadha sirati mustaqiman. Tunatoka na faida hapo, kwa kuwa Allah anautangaza Uislamu na Sunna, pia sisi tunatakiwa tuutangaze Uislamu na nini, ndio watu watauelewa. Mmeelewa? Ishike nukta ya kwanza hiyo. Jambo la pili kunako aya hii, fattabi'uhu, muifuate njia hiyo iliyonyooka. Na hapo ndo makano shahid panapoonesha kuingia kwenye Uislamu na kufuata Uislamu ni wajibu. Tumejuaje kama ni wajibu? Amri ya Allah tabaraka wa taala isemayo fattabi'uhu, ifuateni njia hiyo iliyonyooka, ambayo njia iliyonyooka ni nini? Uislamu na Sunna. Jambo la pili mmeliona. Jambo la tatu, kuna mahadharisho. Baada ya kuwa umeufuata Uislamu, Allah anatuhadharisha na mabidaat, dalalat, inhirafat. Wala tattabi'u subula, wala msifuate njia nyingi, yani bid'a. Mmeelewa vizuri? Na jambo la nne la mwisho, akatueleza sababu ya kutukataza na kutuhadharisha kufuata njia nyingi. Fatafarraqa bikum an sabilihi, njia hizo nyingi zitakutoeni ninyi kunako njia iliyonyooka. Mmenielewa vizuri? Lakini kwa hiyo hii aya kama unaelewa inatosha kuwa ni muhadhara mustaqilla juu ya kuonesha wajibu wa kufuata manhaji ya salaf. Unanielewa? Wapi panapoonesha kufuata manhaji hii ni wajibu? Indak bakhawla fattabi'uhu. Ahsant. Wa anna hadha sirati mustaqiman, muradi wa sirati hapa ni nini? Muradi wa njia iliyonyooka ni nini? Wal muradu bihi huna al-islam, fahuwa siratu llahi azza wa jalla wa huwa mustaqimun. Uislamu ni njia iliyonyooka, laisa fihi i'wijajun wala inhiraf, haina upindaji wala upogo. Wa inma huwa mu'tadilun, njia hii imelingana. Fattabi'uhu ay la tattabi'u dinan ghaira hadha ad-din. Umeona, Msifuate dini kinyume na dini hii iliyonyooka. Wala tattabi'u sunnatan ghaira sunnati rasulillah, msifuate sunna kinyume na sunna ya nani? Hadha fa inna hadha sirati wa huwa sabili. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Sheikh Fauzan anasema ta'ammal, zingatia. Sabilullahi wahida, njia ya Allah ni hii moja. Wa siratun wahidun, njia moja. Amma ghairu sabilillahi, ama kinyume na njia ya Allah, fahiya subulun kathira, hizo zinaitwa njia nyingi. Haya, njia nyingi zipi? Palestina. Sikiliza, njia nyingi zipi? Anasema hubbul ahwai, kupenda matamanio. Hizo ndio njia ambazo tumefanyaje? Tumehadharishwa. La kwanza, wa hubbu shahawati, na kupenda nini? Shahawati. Kullu lahu au kullun lahu tariq, kila mtu akawa na njia yake. Huyu amepata matamanio yale, mwingine yule, mwingine shahawati. Yani huyu yupo kwenye njia yake, tarika nyingine, tarika nyingine, tarika nyingine, kundi lingine, kundi lingine, kila mtu akawa na njia yake. Kullun lahu sabil, kullun lahu madhhab, kila mtu ana madhehebu yake. Wa nihayatul khasara, mwisho wake ni khasara. Fatafarraqa bikum an sabili, na ndio khasara yenyewe. Haya madhehebu yenu, haya mapote yenu, haya matarika yenu yanakutoweni kwenye njia iliyonyooka. Amma man sara ala hadha tariqi alwahidi fa innahu yanju inda Allah, huyo ndo ataokoka mbele ya Allah. Fahadha fihi, katika aya hii ndani yake kuna nini? Al-amru bisuluki sabilillah, kuna maamrisho kupita njia ya Allah, wa tarku au watarki ma siwahu, na kuacha kisichokuwa njia ya Allah, minan nihali, kutokana na mila, wal bid'i, na bidaa, wal madhahibi, na madhehebu potofu, wal firaqi, na makundi, fakulluha tuaddi ila alhalak, yote hayo nampeleka mtu kwenye maangamivu. Qala Mujahidun, amesema Mujahid, mupo kwenye kitabu hapo. Amesema Mujahid, na huyu Mujahid ni mmoja katika wanafunzi wa Abdullah ibn Abbas. Anasemaje Mujahid? Yeye anaifasiri hiyo aya, anasema as-subulu, subulu iliyotajwa kunako aya hii, albid'u washubuhat, ni bidaa na shubha. Shubha ni nini? Maulama anasema shubha, hadithi dhaif na maudhu zinaingia kwenye shubha. Hadithi dhaif na maudhu ni nini? Shubha. Vile vile miongoni mwa shubha zile aya ambazo ni mansukha, zimefutwa. Mtu akastadili kwa aya iliyofutwa, yenyewe ni nini? Shubha. Mmeelewa? Tayib. Kwa tunahadharishwa kuachana na bid'a na shubha. Na hii shubha na bid'a ndio njia nyingi wanazopita watu wa bid'a. Kullu hizbin bima ladayhim farihun. Na ikiwa kila kundi linafurahia yale mambo yao, sisi bwana hatunaga hivi, sisi bwana, yani kila kundi linafurahia mabidaa yao. Aya Sheikh Fauzan anasema hadha min tamami al-uquba, huu ndio utimilifu wa adhabu. Yani ukishaona unafurahia bidaa, unachangamkia kama unavyochangamkia sunna, hatari. Anna al-insana yafrahu bil batil, yani hasara iko wapi? Mtu anafurahia batil, fa idha fariha bil batil falan yatrukahu, yani hasara inakuwa hivi, Mtu akifurahia batili yake kuiacha ni nadra. Ama yule ambaye anatembea juu ya batil lakini akawa haifurahii na anaendelea kutafuta haki, huyu bwana akibainishiwa huenda akaiacha. Lakini yule ambaye anafurahia na anawaambia watu hii ndio sawa sawa hii, na anafurahia kunja ngumi, tumsalie Mtume, hii ndio sawa, atakayesema maulidi huyo haifai, kanisi, tunasemaje? Unatukana watu. Wa Aisha radhiyallahu ta'ala anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Wapi makano shahid? Sikinu mudia hiyo. Sikinu mudia. Wapi panapoonesha wajibu wa kuingia kwenye Uislamu? Ewe mwanafunzi, wewe huko ulio mbali kabisa huko ndio nakutaka wewe. Wapi panapoonesha wajibu wa kuingia kwenye Uislamu kwa mujibu wa hadithi hii? Hadithi unaiona kawaida, kumbe inaonesha wajibu wa kuingia kwenye Uislamu. Naam. Abu Dhul Yadan. Naam, usikii? Naam, vipi? Naona unatafuta kiki. Aha, Abu Khawla. Fahuwa rad. Ahsant. Mwenye kuzusha katika dini yetu hiyo Uislamu jambo ambalo halimo, jambo lake halikubaliwi. Sasa basi, acha jambo hilo la uzushi, fuata kile ambacho kimekuja kwenye sunna ili kikubalike. Kinyume chake dini hiyo uliyoitafuta ya kibidaa, manake hapa bidaa ni dini nyingine, kwa sababu hii hadithi ameileta kwenye wajibu wa kuingia kwenye dini gani? Kwa hiyo bidaa sio dini ya, ndio maana ikawa fahuwa raddu. Kwa anayedhani kwamba yule ambaye yupo kwenye bidaa yupo kwenye Uislamu halisi, amefeli. Kwa tunasema sio kafiri ikiwa bidaa yake sio ya kufuru, sawa, lakini hayupo kwenye Uislamu ulio sawasawa aliyokuja nao nani. Ndio maana tunasema fulani amepinda. Kitu gani kilichomfanya apinde? Anafuata dini kinyume na alokuja nayo. Mmepelewa vizuri hapo? Sema yeye jamaa anapindisha watu. Mzee Barahia anasema hawa jamaa hawa masalafi kazi yao ni kutoa red card. Yaani kipenga pia sio salafi. Pia kapinda. Pia hizbi. Anayetoa red card sio sisi. Ukitumia vile vipimo vya kimanhaj, qawaid za kimanhaj, sawa? Miongoni mwa qawaid za kimanhaj ni nini? Al-amru bil ma'ruf wan nahyu. Miongoni mwa qawaid an-nasiha. Miongoni mwa qawaid ar-radd 'ala al-mukhalifi. Ar-radd 'ala man? 'Ala al-mukhalifi. Sawa? Kwa hiyo kumradi al-khalif na kumbainisha na kumhadharisha sio red card. Angalia, rejea kwa insaf qawaidul manhajiyya, utapata hiyo. Malizia hii. Qala fi lafdhin, nafurahi nini
Kurejesha kuingia katika taarifa.
za manhajiyya. Anasema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, mwenye kufanya tendo lolote laisa alayhi, hakuna juu yake. Juu ya nini? Hakuna juu yake. Juu ya nini? Wewe angalia, man amila amalan. Mnajua hizi hadithi hizi mnazitafsiri nyingi kimazoea hizi. Si tafsiri kimazoea. Yaani wewe cha msingi angalia hayo maneno yanavyoenda. Hiyo ndio elimu hii. Usitafsiri tu kwa sababu umemsikia fulani anasema. Wewe angalia maneno yanavyoenda. Man amila amalan, mwenye kufanya tendo lolote, si ndio? Tendo lolote, si ndio? Kuna tanwini hapo eh? Hapo anasema laisa alaihi amruna, hakuna juu yake. Hii ha inarudi kwenye nini? Kwenye tendo lolote. Mwenye kufanya amali yoyote Hakuna juu yake amali hiyo, fahuwa raddun. Alhau fahuwa dhamiri na udewa nini? Tendo hilo litakuwa ni lenye kurejeshwa, kwa maana halikubaliki na Allah. Wanasema hivi, sifatun kashifatun la mafuhuma laha. Hii ni sifa ambayo iko wazi, haina mafuhumu almukhalafa. Yani mtu akakuletea hapo, si amesema laisa alaihi amruna? Je, ikiwa juu ya amri ya Mtume? Sasa ndio bid'a. Yani maanake hii ikiwa hakuna amri ya Allah wala amri ya Mtume, fahuwa raddu. Je, ikiwa imeamrishwa na Allah na Mtume, ndio iliyokusudia, ndio dini hiyo. Kwa hiyo wanasema sifatun kashifatun la mafuhuma laha, hakuna mafuhumu almukhalafa. Kwa hiyo kunachoangaliwa ni nini? Ulichofanywa umeamrishwa na nani? Ikiwa umeamrishwa na Allah ndio Uislamu, ikiwa umeamrishwa na Mtume ndio Uislamu. Ikiwa ulichofanya hujaamrishwa na Allah, hujaamrishwa na Mtume, hiyo ndiyo bid'a na hiyo ndiyo dini nyingine ambayo hajaja nayo Mtume, na ndiyo ambayo tumehadharishwa nayo hapo nyuma, wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Na Mujahid akatuambia asubul albid'u wa shubahat. Kwa sema wewe ni mtu wa shubha, wewe ni mtu wa bid'a, na tunakuona kwa namna hali ilivyo, wewe ni maftun. Wewe ni maftun, umefitiniwa. Kilichokufitini nini? Bid'a na matamanio. Akhi, barakallahu fik, hebu kajiangalie vizuri. Ha, umenipa red card, sio? Wewe mwenyewe umejichagulia red card. Umeendea jambo ambalo hujaamrishwa, kakuamrisha mtu, sio mwenyewe na matamanio yako. Kwa hiyo Sheikh fulani, Sheikh Ibn Uthaymeen, hadithi anahitaji anaita Chelsea, inapasua kila mti, inamuendea kila mtu. Kwa hiyo wewe mwenyewe unajiangalia, lofanya hii kaamrisha nani? Hajaamrisha mtu. Hii kaamrisha nani? Basi unajipa mwenyewe. Yaani kabla hajaja mwenzako, akinikuta hapa Abu Fariji ataniuliza, akiniuliza sina majibu, red card. Sasa ngoja nijipe red card kwanza. Sasa akhi, kabla hujafanya angalia, sawa? Kwa sababu al-aslu fil ibada al-man'u, ni qaida hiyo. Wal aslu fil ashiya al-ibaha, asli ya mambo yote ni halali, na asli kwenye ibada huku nini? Al-man'u au al-hadru, haram. Usifanye mpaka upate dalili.
Ni hadithi ni kusema X-ray.
Ni kipimo hichi. Kwa makano shahidi wapi? Fahuwa raddu. Kwa tunaondoka na x-ray. Tunajuaje kwamba huyu bwana yupo kwenye Uislamu na huyu bwana yupo kwenye bid'a? Ni kuangalia alichofanya kaamrishwa na nani, sio? Kimeamrishwa masha Allah, tunaweka tiki. Akijaamrishwa masha Allah, tunaweka x basi. Kwa hiyo kutwa mzima kazi yako ni x tu, x x x x. Tumepewa kazi na Mtume sallallahu. Tumalize hadithi ya mwisho, mwalimu aingie kwenye darasa yake. Anasema lil Bukhari, na amepokea Imamu Bukhari, Nabii Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kullu ummati yadkhuluna aljannata, umma wangu wote wataingia peponi. Umma tumesema unagawanyika makundi mawili, kuna ummatu da'wa na ummatul ijaba. Umma gani ambao utaingia wote peponi hapo? Mbona kimya? Au amuelewe huo ummatu da'wa ni upi na ummatul ijaba hujui? Amujui? Ummatu da'wa ni ule umma ambao wa makufara wanatakiwa walinganiwe kwanza kabla yani ya kitali, sawa? Kwa hiyo makufari wote ambao wapo kwenye umma huu wanaitwa ummatu da'wa. Wapo kwenye umma wa Muhammad, lakini wao ni makufari, walinganiwe ili waingie kwenye Uislamu. Wakiacha kama ni manasara Mayahudi, waambiwe watoe jizia, ukishindwa au watafanywa kitali, itakuwa kwenye daula ya Kiislamu. Ama ummatul ijaba ni Waislamu wote ambao wamesema la ilaha illa Allah Muhammadu, Rasulullah, au anaingia katika orodha ya Waislamu. Ila wale ambao wamekubaliana duniani wanachuoni kwamba hawa waingii katika daira ya ahli sunna wal jamaa, wa humu shia. Sawa, wasabaia. Shia wasabaia ni nani? Wanaoitakidi Ali ni Mungu. Ali nani? Ali Mungu. Na ukisikia radu inaunguruma, Ali huyo anaongea mbinguni. Hawa waingii kwenye Uislamu na wakakufurishwa. Utasoma kwenye Alfarqu baina alfiraqi. Kwa hiyo kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote utaingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule mwenye kukataa kuingia wapi? Ni ajabu, mtu atakataa vipi? Qila, pakasema man ya aba, nani atakayekataa kuingia peponi? Na uzuri wa pepo kama ambavyo tunavyosimuliwa. Mtume akapita mapito mepesi sana, tutamjua hapa. Anasema man ata'ani dakhala aljanna, mwenye kunitii mimi ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, mwenye kuniasi mimi amekataa. Tunasoma wajibu wa kuingia kwenye Uislamu. Kwenye hadithi hii wapi panapoonesha wajibu wa kuingia kwenye Uislamu? Abu Muhammad. Wewe hapo umemwona? Yaani alikuwa anahangaikia ummatu dawa na ummatul ijaba. Anamaliza kuandika, sisi tumemaliza hadithi. Kwa swali linaenda kwake na mimi nimempelekea kwa maksudi. Haelewi hata anze wapi na swali lenyewe likoje. Wallahu almusta'an. Abu Khawla, tuwatajie sehemu ya ushahidi kwenye munasaba wa mlango na hadithi. Wapi panapoonesha wajibu wa kuingia kwenye Uislamu?
Yadkhuluna aljanna illa man aba.
Abu Muhammad kafufuka.
Illa man aba.
Illa man aba. Hapa ndo panaonesha wajibu. Bwana anasema illa man aba ndo panaonesha wajibu. Wa man asani faqad aba. Wewe bwana.
ومن أطاعني دخل الجنة.
Wewe hadithi yenyewe hata ipo hivi. Soma vizuri kwanza. Tuliza jicho lako.
ومن أطاعني دخل الجنة.
Ahsante. Hebu tengenezea hoja sasa. Kwa nini hapa pawe ni wajibu? Umepataja mwenyewe. Hebu patengenezee kwamba atakayenitimia ataingia peponi. Kwa nini tunasema hapa ndo makanu shahidi panapoonesha wajibu? Kivipi?
Kwa sababu kufuata utaratibu wowote sio alioleta Allah na Mtume, basi utaipata tena.
Umeshindwa kutolea maelezo. Nani atatoa maelezo? Makanu shahidi ni hapo. Lakini maelezo yake tunaupataje wa wajibu? Kwamba wajibu
Tunapata kwamba mwenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam. Na unamfuataje?
huyo anamfuata
Unamfuataje?
kumfuata Mtume kwa yale aliyoamrisha. Hapo anamaanisha hivi kwa yule ambaye atamfuata Mtume kwa kuyafuata yale ambayo ameamrisha na akaachana na yale ambayo amekataza, basi huyo akifanya hivi.
Ataingia peponi kwa sababu miongoni mwa Uislamu ni shahada mbili. Ashhadu an la ilaha illa Allah, hiyo ndio ikhlas, na ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hiyo ni mutabaa. Kwa hiyo kumfuata mtume na kumtii kwa kufanya alichokuja nacho, huo ndio Uislamu, na kuacha kile ambacho amekuja nacho mtume, huo sio Uislamu. Kwa ili uingie kwenye Uislamu umtii yeye. Na namna gani unamtii yeye? Kwa maana sunna alokuja nayo mtume sallallahu alaihi wasallam ndio Uislamu. Qala al-Barbahari, i'lamu anna al-islama Huwa sunna wa anna sunnata hiya alislam la yaqumu ahaduhuma illa bil akhar. Naktafi bihadha wallahu a'lam.